We boya, nimekuona toka umeingia kwenye mji huu. Sasa nengeneka. Hii ni miji ya watu.
Nisikilize wifi. Wakati mwingine mwanaume anahitaji kutegwa. Sio kila siku unaongea kwa maneno tu. Ingia huko ndani, leo nikaenda kuoga kukute ndani. Umenielewa?
Wifi, unamjua kakako alivyo mjeuri. Akinikuta humo ndani hatonipiga kweli?
Akupige nini na wewe? Na ikiwezekana vua hadi nguo. Sijui umenielewa?
Ngoja nijaribu.
Wewe ni nani amekupa mamlaka ya kuingia ndani kwangu na kukaa kwenye kitanda changu?
Loni, nimeongea kwa muda mrefu kunielewa. Nimeona bora nitumie vitendo, wewe ndio utanielewa.
Naomba nisikilize wewe mpumbavu. Nikifumba na kufumbua sikutaki ndani kwangu.
Loni, mpaka lini nita
Nikwambia.
Lani? Wewe ni wewe? Wewe ni wewe? Wewe ni wewe?
Simama.
Lani?
Nimekwambiaje? Nilikwambiaje?
Wewe ni sijui kama watu.
Nilikwambiaje? Eh? Nilikwambiaje? Mpumbavu wewe. Rudia tena sasa. Nitakunyosha.
Sister, nisikilize. Mimi ni mwizi niliyesoma. Katika kuiba kwangu sitaki kutumia nguvu. Kabla sijakupiga na kukuumiza, naomba unipatie mkoba mimi niondoke.
Sikiliza. Katika kuibiwa kwangu huwa sitaki mtu atumie nguvu wala kuniumiza. Chukua mkoba nenda nao.
Namna hiyo sasa.
Pole sana ifi yangu. Najua hizi zote ni changamoto tu za dunia, ila nakuomba usikate tamaa. Sijui umenielewa?
Wifi, nakata tamaa sasa. Nampenda sana kaka yako, lakini kwa staili hii, wifi, umenipa ushauri niingie ndani na nimefanyia kazi, lakini amenipiga.
Hapana ifi, usiseme hivyo. Ma nahisi hata mimi nitakuwa nimesababisha, ila naomba unisamehe sana. Ila naomba usikate tamaa.
Ila nakuomba kwa leo ukae hapa. Usiondoke, umenielewa?
Wifi tena nione tena nipo hapa kweli, ataniacha?
Hapana, hapa ni chumbani kwangu na yeye ana chumba chake. Hata usiogope kuhusu hilo. Umenielewa?
Mawazo yangu yote kwa mama, kwa maana bila ya ina maana kuishi. Miaka miwili nimehama nyumbani, sipo nafanya kazi Kibiti. Sasa nipo ukingoni, navuka maji ya shingoni kuelekea kwake mama, ila nimekumisi sana mama, na waza lini tutaonana, najua haupendi vitu ubaya, na mi mwanao si malaya. Nimekumisi sana mama, na waza lini tutaonana, najua haupendi vitu ubaya, na mi mwanao si malaya, ila kisimu changu nichokuwa nimenunua sasa washikaji wameshanipora, nina gifti nyingi nimekuandalia, usijali mama yangu ntawadia. Najitahidi kusoma dua na ataniokoa, mwambieni mama.
Unajua kuimba tena vizuri sana, ila njia unayoitumia kutafuta pesa sio njia sahihi. Inabidi tutafute kazi ili tupate pesa ili uende studio, na inabidi ujipe imani. Hata mimi unavyoniona nina imani kwamba ipo siku tutapata na utafika sehemu nzuri na utajulikana. Jipe imani, ila hapa mjini oa oa kuna vishawishi. Usipate pesa afu kaanza kuingilia mademu, utakuwa unalongi njia, utakuwa unapotea. Ila nakupa njia moja tu kwamba tutafute kazi, tuchape kazi, tupate pesa ili uingie studio. Kipaji unacho, na usiache kufanya mazoezi. Mazoezi we kaza, na studio tutaenda tu. Mimi naamini kwamba Mungu yupo nasi. Kuwa na imani ndugu yangu.
Ish. Wewe vipi babu? Mbona sikuelewi? Upo zangu hapo unanielekeza hapo tena una
Ni kweli unajua kuimba?
Bila shaka we ndo Angel eh?
Ndiyo, ndo mimi. Una shida gani?
Kwa hiyo wewe ndo umemdatisha mwenyewe hapo Loni, sio? Yaani Loni ananikataa mimi mtu mwenye nyama zangu eh? Anakutaka wewe kimbaumbao, nyuma pachezi, mbele patikisiki. Eh? Eti mwenyewe ndo umemdatisha Loni, sio?
Oh, kumbe kuna kitu ambacho we huna, mimi ninacho, na ndio hicho hicho leo nikakiona.
Kitu gani hicho yani? Sijakiona hicho kitu Loni amedata nacho. Akanikataa mimi, akakufuata wewe. Yaani hata ueleweki.
Alafu nyie ndo mnaoenda kutongoza wanaume. Mwanaume hakutaki, hakuhitaji, hakupendi, unaenda kumtongoza. Si uachane naye. Umekosa wanaume? Nakuhurumia sana. Kama umekosa wanaume, kalala hata na babako. Maana hicho kupona choloni babako anacho pia.
Nini? Unasemaje wewe? Jeuri nakuuliza. Kwa jeuri. Wajibu mimi mjinga. Jeuri eh? Mimi nikaenda baba.
Kwa nini umekuja kunisaidia? Nilikuomba msaada wako. Ungeniacha nikafa.
Na wewe jeuri yako ndio inayokuponza. Muangalie.
Seche, kiukweli ndugu yako mimi nashindwa kumuelewa. Maana kila siku kilio changu kwake ni kile kile. Yaani kila ninapomhitaji anashindwa kunielewa. Na anajua kabisa mimi sina mwanamke mwingine zaidi yake yeye. Sasa wakati mwingine napata mashaka, labda na mwanaume mwingine ambaye anaweza kumtimizia haja zake mpaka kiasi kwamba ananinyima mimi. Na kila mbinu ninayoitumia kumuhitaji Angel ananikatalia. Na sijui nifanye nini.
Kwa hapo ngoja nikusaidie kitu kimoja. Kumpata Angel ni rahisi sana kwako. Ongea na Angel. Panga wewe mwenyewe mikakati yako, ongea na Angel, mwambie Angel nakuhitaji nyumbani uje unitembelee. Andaa vizawadi zawadi nini. Angel mbona laini sana yule. Ni wewe tu mwenyewe.
Seche, mbona kama mbinu unazonipa nyingi nimezitumia na zote zimegonga mwamba. Hivi unadhani kwamba nikitumia njia ya kumdanganya aje nitembelee nitafanikiwa?
Hizo mbinu unazokuambia lazima atakubali tu. Mimi namjua nani Angel udhaifu wake uko wapi. Yaani utampata.
Ilo wazo mbona kama ni zuri. Ngoja nijaribu kufanya hilo wazo lako. Linaweza kana matunda ndani yake. Sioni kama nina muda wa kupoteza. Ngoja nimtafute basi.
Haya.
Mimi simama kwanza hapo hapo. Kaka, hii nyumba umefanya guest mpaka unakuja na wewe katuni wako. Sina kuuliza wewe.
Unapata wapi ujasiri wa kunizuia mimi kuingia ndani? Naomba upishe mlangoni mimi niingie ndani.
Kaka, siwezi kupisha. Naomba uondoke. Na wewe katuni umefuata nini hapa?
Nisikilize. Wewe una chumba chako na mimi nina chumba changu. Huwezi kunipangia mimi jinsi ya kuishi kwenye chumba changu, umenielewa?
Wewe katuni umefuata nini hapa?
Wewe koma kumuita mpenzi wangu katuni. Nipishe hapa.
Huyo kijana anaonekana na nguvu za ajabu. Nisipokuwa makini anaweza karibu taranga ya uchawi. Hivyo basi inatakiwa nimdhibiti haraka iwezekanavyo. Na mimi naweza.
Angel, yani katika siku nimefurahi, basi leo. Leo umenipa kile ambacho nilikuwa nikikililia kila siku. Na umeongeza thamani ya upendo kwenye moyo wangu. Na tambua kuwa wewe ndiye mwanamke wa ndoto zangu. Nakupenda sana Angel. Na kwa ulichonipa leo na kuahidi nitakupenda mpaka uchanganyikiwe.
Kweli umeenjoy?
Enjoy sana.
Asante Loni, nimeenjoy pia.
Sijui nieleze vipi, lakini kwa kweli nimeenjoy sana na nimefurahi pia. Na kuna msemo ulikuwa unasema kwamba ukinipa utanipoteza. Mbona sijapotea na badala yake nimeenjoy.
Alafu Loni, niahidi hutonisaliti.
Ah, haiwezekani. Na hata ingekuwa nini. Na sidhani kama kuna mwanamke anaweza kukuzidi wewe. Labda ujitoe mapacha moyo wawili.
Loni. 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 Loni.